Kwanza niwashukuru wote kwa kulia pamoja nasi. Tunashukuru sana sana sana. Sana sana sana. Cha pili nimshukuru Mungu sana kwa sababu ya tukio hili ambalo limetupata. Nimshukuru Mungu sana. Yako matumaini makubwa sana kwa wokovu. Ni kweli yeye anaweza kawa amekufa lakini kazi zake hazifi. Yeye anaweza kawa hayupo lakini kazi zake zinadumu. Mtoto ambaye alitufundisha sana Ni mtoto ambaye alikuwa anatamani kutochukiana Na wakati mwingine majirani wengi, asilimia kubwa walimfahamu wokovu hata kuliko mimi.
sana. sana.
Walijua kabisa akitoka shule nakuta anapita anasema rafiki zangu hao, wanafahamia wapi rafiki zangu wa mama wa bibi, alikuwa anasema rafiki zangu. Kwa hiyo alikuwa ni mtu wa watu sana, na asilimia kubwa hata majirani waliokuja hapa basi wamekuja kwa sababu ya wokovu mwenyewe walivyokuwa wanapendana naye. Na niseme kwamba tukio hili sio mwisho wa safari. Hapa sio mwisho wa safari, ndio mwanzo wa safari. Unajua Mungu akiona anataka upigane vita alafu kuna kitu kinakurudisha nyuma, huwa anakiondoa hicho kitu kwa makusudi. Nikatisha tamaa kwa chochote. Mchungaji wangu hapa, kiongozi wangu huyu, hatujapatana kwa sababu tumeoana. Tumepatana kwa sababu ya mitazamo. Ukitaka kututenga, hata ukitenga ndoa, mitazamo ikiwa pamoja bado tutakuwa pamoja sana. Kwa hiyo ni kiongozi wangu kwa mengi, kanisaidia mengi, kanifundisha mengi, kanifanya nimjue sana Mungu. Naye akaniambia kwamba hii elimu nilipata kwa baba yangu Ramsi pale, baba yetu pale.
Abarikiwe, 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 abarikiwe. Abarikiwe. Tulitamani sana kumuona.
Sana sio kidogo baba.
Ukiona kuna ujasiri wowote, ukiona kuna ujasiri wowote ambao tumesimama na tuna matumaini makubwa sana, basi jua hiki chuma kilifanya kazi ya kumtengeneza pasta, naye baba hakuacha kuja kututengeneza sisi na kufanya tukawa.
Tunakushukuru sana kwa kutengenezea baba yetu.
Hivyo niende tu kuimba wimbo, niende kuimba